Leo hii tumeamua kuwaita hapa ili kuwajulisha kwamba kutakuwa na mabadiliko katika sehemu tofauti ya taasisi yetu, haswa upande wa michezo. Kama mkurugenzi wa michezo, nimepewa jukumu la kuhakikisha kwamba taasisi inapokuwa inaendelea kukua na vipaji ambavyo vinaweza vikapatikana. Kwa hivyo siku ya leo tungependa kumkaribisha msemaji wa timu zetu zote za Fountain Gate, na huyu msemaji mtamuona muda sio mrefu. Ni msemaji ambaye ana uzoefu katika nyanja za spoti na pia amefanya kazi mbalimbali ambazo atazieleza. Kwa hivyo karibuni sana. Karibu. Karibu sana. Tuliye naye ni Hassan Rumba ambaye anajulikana kama K-MZiwanda. K-MZiwanda anafahamika kote kwa umaarufu wake na ningependa kumkaribisha katika Fountain Gate Princess. Karibu sana. Kwa hivyo K-MZiwanda atakuwa msemaji mkuu wa timu zetu zote kwa maana ya timu zetu za soka. Karibu K.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwa majina kamili naitwa Kuruthumu Hassan Omar Rumba almaarufu kama K-MZiwanda. Ni mwanasoka na umaarufu wangu ulianzia kwenye klabu yangu ya Simba na mwisho wa siku nimefika hapa ambapo nipo. Watu wengi wamenifahamu kupitia Simba Sports Club na leo taasisi kubwa kama hii ya michezo imeweza kuniamini na kunipa wadhifa huu wa kuwa msemaji. Kwangu nachukulia kama jambo la kihistoria kwenye maisha yangu kwa sababu ni kwa mara ya kwanza na kuja kusimama kwenye taasisi kubwa kama hii na kuifanyia kazi. Labda waandishi wanaweza kuwa na maswali mengi sana kuhusiana na ushabiki wangu na utendaji wangu wa kazi. Leo hii nipo kwa ajili ya kuifanya kazi yangu ambayo nimeajiriwa, kwa maana nikiwa kama mwajiri. Lakini maswali naamini yatakuwa mengi. Wewe tunajua ni mshabiki wa Simba na nini. Ushabiki wangu utaendelea kubaki pale pale, lakini utendaji wangu wa kazi nitaudhihirisha kwa vitendo, kwa sababu kila ambacho nakwenda kukifanya pia kwenda kuweka alama kwenye maisha yangu. Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki, timu, uongozi mzima, wamenipa jukumu kubwa na ninaamini wametazama mbali na kuniona na kuona kwamba nafaa na kunikabidhi hichi kijiti. Naamini alikuwepo mtu mwingine ambaye alikuwa akisimamia hapa, lakini wao wamenitazama kwa jicho lao na kuniona kwamba nafaa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Mimi nimetokea kwenye uandishi wa habari. Mimi ni mwandishi wa habari na ndo kazi yangu kubwa ambayo naishi nayo siku zote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi ni mwandishi wa habari, nishafanya kazi radio mbalimbali ikiwemo Times FM, nimefanya kazi pale miaka 4 upande wa radio, nimefanya kazi Zabibu TV pale kama miezi miwili mitatu, nimefanya kazi kwenye online kadhaa, na mpaka sasa tunapozungumza hata mimi pia ni mmiliki wa chombo cha online TV na bado naendelea kufanya majukumu yangu. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba ni ushirikiano wa uongozi wangu, makocha, CEO wa Princess pamoja na kocha mkuu, ushirikiano, lakini pia uongozi mzima pamoja na mashabiki, tuweze kupambania timu yetu iweze kufika pale ambapo tunahitaji. Mimi ni muumini pia wa mtu ambaye nilikuwa naifuatilia sana, Fountain. Fountain. Na ni mtu ambaye nilikuwa naifuatilia sana. Ukiangalia kwenye soka la wanawake msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili, ni kitu kikubwa sana. Lakini ukija kwenye wanaume la ligi daraja la kwanza wamemaliza nafasi ya 8. Bado tunao nafasi. Naamini kabisa lengo na dhumuni la uongozi kuniita hapa si kwa sababu tu labda nina kipaji cha kuzungumza na nini, lakini wameniita hapa kwa kujua kwamba kuna kitu, kuna chachu nitaiongeza kwa Mafanikio ya club na timu zote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama K-MZIWANDA leo hii nimekubali na nimeridhia kujiunga na ndugu zangu Fountain Gate ambao tutakuwa tunafanya kazi pamoja nikiwa kama msemaji mkuu mwenye idara kwenye idara ya habari na mawasiliano. Kwa wale wote ambao hawawezi ama hawakuwahi kujua Fountain Gate, basi kupitia K-MZIWANDA basi wataweza kuifahamu, na ninaamini kabisa tutayafanya makubwa kwa sababu upande wa wanawake tuko vizuri. Kama tumeweza kumaliza msimu tukiwa nafasi ya pili, basi msimu ujao 2022 23 tunaweza kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa upande wa wanawake. Lakini pia kwa upande wa wanaume, target ya uongozi na target ya klabu na kama taasisi ni kwenda kuhakikisha tunapanda ligi kuu na kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo binafsi nafurahi na niwashukuru pia uongozi kwa mara nyingine kwa kutazama mbali na kuniona kwamba nafaa kukaa kwenye kitengo cha usemaji na uhamasishaji, na naamini kabisa Fountain Gate inakwenda kutazama kwenye sura mpya, kwa maana inakwenda kujulikana zaidi kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ushirikiano ndio kitu cha msingi. Mimi ni msemaji, lakini naamini mengi mazuri yanakuja kwa sababu sisi kama timu tunaishi pia ama tutaishi kwa ushirikiano, naamini hilo. Kwa hiyo jinsi ambavyo nimepokelewa vizuri, nimepata ushirikiano wa kila engo, na naamini tutafanya mazuri na makubwa na tutatimiza yale malengo ambayo timu kama timu ama taasisi kama taasisi inataka kuyafikia, kuchukua ubingwa kwa ligi ya wanawake, lakini pia kupanda ligi kuu amini msimu ujao, na hayo yote yanawezekana. Na kwa mujibu wa coach nimemsikia akizungumza kwamba timu ya wanaume iko Gairo pale na timu ya wanawake iko hapa Dodoma kambini, na muda si mrefu naamini timu zitarejea kambini sasa kwa kuna mapumziko coach. Yeah, zitarejea kambini kwa maana ya maandalizi. Kuna mashindano yataanza mnamo tarehe mwezi wa 7 bila shaka. Ni mwezi wa 7 mashindano yataanza na yatafanyika katika viwanja vyetu hapa, na baadhi ya timu pia zipo za nje na za ndani pia zitakuja kwa ajili ya kuhudhuria mashindano bila shaka. Lakini pia tunayo mashindano ya tunakaribia kuelekea kwenye mashindano ya Livingstone Cup ambayo yatafanyika pale nchini Kenya. Yatafanyika mnamo tarehe 16 mpaka tarehe 20, na timu watu wataondoka hapa kuanzia tarehe 16 bila shaka, na ni kuanzia chini ya miaka 19, 11 mpaka 15. Haya mashindano yatafanyika Kenya, Nairobi, na sisi kama taasisi tunatoa vijana wenye umri chini ya miaka 9, 11 mpaka 15 kwenda kushiriki hayo mashindano. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi huu. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tarehe 16 tuna hayo mashindano ambayo yatafanyika Nairobi, Kenya, na tutatoa vijana wenye umri chini ya miaka 9, 11 pamoja na 15. Lakini baada ya hapo mnamo mwezi wa 7 tutakuwa pia na mashindano hapa ambayo yatahusisha klabu kadhaa za hapa Tanzania na nje ya nchi, na mimi ni coach atalifafanua vizuri hilo. Kwa hiyo mimi sina mengi, kikubwa ni kuhitaji ushirikiano na kuendelea kutufuatilia na kutupa support. Tunajua soka sasa hivi limekuwa ni biashara kwa upande wa wanawake na wanaume pia. Sasa hivi nguvu yetu kubwa ni kutaka kuhakikisha na kujua kwamba ni kwa namna gani soka la wanawake na watu ambao wako ligi daraja la kwanza wanapewa ile thamani na kujulikana kama ambazo zinajulikana timu nyingine, Yanga, Simba, kama ligi timu ambazo ziko ligi kuu. Kwa hiyo ndio maana taasisi ikaona kuna haja na kuna umuhimu mkubwa wa kumleta msemaji na mhamasishaji kwenye hizi club na kuweza kusababisha baadhi ya vitu viweze kwenda kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo tunachokihitaji kutoka kwangu kama K-MZIWANDA, naishukuru team, asante coach, asante CEO, asante pia uongozi mzima wa Fountain Gate kwa kuniamini na kunipa wadhifa huu. Niseme nashukuru sana, asanteni pia waandishi wa habari kwa kujitokeza kuja kuzungumza nasi. Mimi kama K-MZIWANDA niko tayari kuifanya kazi yangu kama mwajiriwa ndani ya taasisi hii. Na kuhusiana na swala langu la ushabiki bado haiwezi kufuta chochote.
Watu wamenifahamu kupitia Simba, mimi ni shabiki wa Simba, nitaendelea kuwa Simba na bado ni Simba, lakini ni mwajiriwa wa Fountain Gate ambayo nitaifanya kazi yangu kwa uadilifu mkubwa.